Lakini naamini kabisa kila ambaye tulianza wote na jana akawepo na leo amekuja, lazima Mungu atakupa akili. Lazima. Na kimsingi umeishapewa akili. Kinachofuata ni wewe kutenda sasa, kwa sababu akili unazo tayari, maarifa unayo tayari, ujuzi unao tayari. Biblia inasema kwamba imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo kama pumzi za Mwenyezi zipo na roho imo ndani ya mwanadamu, basi akili wanazo tayari. Unapovuta pumzi kuingia ndani yako, unaingiza akili moja kwa moja, kwa sababu hiyo ndio pumzi ya Mungu, na ameziita ni pumzi za Mungu. Ina maana huwa zinaingia na kutoka mara kwa mara. Amen. Kwa hiyo kaa mkao wa mtu mwenye akili sasa. Itikia kama mwenye akili, imba kama mwenye akili. Unakumbuka siku ile nilikwambia imbeni kwa akili? Nani anakumbuka eh? Nilikwambia kuimba unaimba kwa akili, sio unaimba kana kwamba umegombana na mtu asubuhi. Na unavyoitikia usimtishe mchungaji. Shanga mtu yuko makini kana kwamba leo tunatoa maelekezo ya kwenda mbinguni leo. Yaani mtu anasema sitaki ku lose point. Kwa hata ukisema amen, amen unanidisturb bwana. Mimi naandika na chora kwa sababu labda mchungaji anatoa ramani ya kwamba tukitoka hapa tunaenda mbinguni. Mbinguni sio leo. Kwa hiyo changamka. Mbinguni sio leo. Yaani mtu yuko makini kabisa kana kwamba leo ndo tunatoa ramani kwamba mbinguni tutapita wapi. Kwa hiyo hataki kuruzi kabisa. Yani mwambie mwenzako changamka. Somo letu la leo linaitwa roho ya kukwama. Roho ya kukwama au ya mkwamo, ambao kwa Kiingereza ningeita the spirit of stagnation. Spirit of stagnation, kukwama. Hebu mwambie mwenzako kukwama. Kukwama na akili ni vitu vinasogeleana sana, na ndio maana Mungu ameruhusu tujifunze kuhusu roho ya kukwama, kwa sababu unaweza ukawa na akili kama ulivyozipata tangu jana, lakini bado usitende chochote. Kwa sababu gani? Una roho ya kukwama. Naomba nisome Biblia alafu nikupeleke taratibu moja kwa moja kwenye kile ambacho Mungu anataka tusikie leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Usisahau roho ya kukwama. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, ninasoma Biblia ya Kiswahili. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Huyu ni Mungu anaongea kwa kinywa cha Musa, anawaambia Israeli kwamba Mungu anasema hivi, mlivyokaa katika mlima huo vyatosha, anzeni safari kwenda. Ina maana hawa Israeli walikuwa wamekaa sehemu na wametulia, wanamjua Mungu na wana kila kinachohitajika kwenda kwenye safari ya mafanikio yao, lakini hawajaenda. Mungu akawa anawaangalia, anaona bado wako hapo siku baada ya siku. Wanapika, wanakula, wanapakua, wanafua, wanakunywa, wanafurahi, lakini hawatoki walipo. Baadaye Mungu akasema, mlivyokaa katika mlima huu, hata kama mnaupenda, vyatosha. Hebu sema vyatosha. Ulivyokaa katika mlima huo, sema vyatosha.
Hata kama uko comfortable na mlima ule, unapenda kivuli chake, unapenda wanyama wake, unapenda utulivu wake, unapenda rutuba yake, lakini mbele kule ndo ambako Mungu amekuandalia, sio hapa mlimani. Ina maana kama umeufurahia sana mlima uliokaa, anasema Mungu, hapa sipo ambapo napaita Kanaani. No, hapa uko safarini, ingawa unaonekana umeridhika. Hapa uko njiani, ingawa unaonekana umeridhika. Anasema umekaa hapa na umeweka na mahema na umejenga vitu ambavyo inaonekana uondoki leo. Mungu anasema hivi, ulipokaa hapo yatosha, anza safari kwa jina la Yesu. Ndio maana ameruhusu akili ingie ndani yako ili kusudi kwa akili hiyo sasa uanze safari, usipotee njiani, uende na usichoke, maana amekupa akili na leo ametoa ruhusa. Sasa ondoka hapo ulipo, uende kule alikokuahidia Bwana kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Tulia. Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 2:1, ndipo tukageuka. Kumbuka wameisikia hiyo njia, sawa? Wameelekezwa sura ya kwanza, sasa hivi ni sura ya pili. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, huyu ni Musa. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Hebu sema siku nyingi. Rudia yako kwa mstari, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Rudia nyuma yangu, 2 3. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Rudia tena kwa sauti zaidi, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Ehe. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kwenye sura ya kwanza wamekaa mlimani, wametulia, na hata ukiwaambia tu kwamba mnaendeleaje, tuko vizuri na mambo yanaenda, tunamshukuru Bwana, tuna kila tunachohitaji, ila hawajui kwamba walipo sipo Bwana aliposema wawepo. Hapo ambapo wanapaenjoy na kupafurahia na kusema kwamba yes, tunamshukuru Bwana ametupa vyote ambavyo tunavitafuta, ni chini ya mlima, ila wenyewe inabidi waiende nchi ambayo ina mito inatiririka, si maji, inatiririka maziwa na asali, nchi ambayo ina zabibu kubwa kuliko popote, nchi ambayo ina watu wakubwa lakini wana nguvu na nyinyi mna nguvu ya kuwashinda. Anasema Mungu, mimi ndo nilikokuwa nataka mwende, na nchi hiyo nilimuonesha Musa nilipompandisha mlimani kwamba ione nchi hiyo, na nikamuongoza Yoshua aende mpaka nchi hiyo. Sasa hapa ambapo mpo mlimani sio kwenu. Mwambie mwenzako, ulipo sio kwako, na ulichonacho sio chenyewe, na usiridhike nacho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana hakupanga uwe na hicho, anapanga kikubwa zaidi. Lakini umeweka hema zako, umeweka majengo yako, umetulia mlimani, una enjoy upepo. Toka hapo twende kwa jina la Yesu. Na umeona alivyoambia, wakaamka tu, wakaamka, lakini hawakuondoka. Wakaanza kuzunguka mlimani tu, wanazunguka pale pale tu, wanazunguka, wanauzunguka mlima. Anasema tukauzunguka mlima Seiri siku nyingi. Yaani siku nyingi tu wapo, kwa sababu Mungu amesema tuondoke. Kwa hiyo wacha tuondoke, lakini kuondoka hawaendi nchi ile. Wapo tu kwa sababu amesema tuanze kwenda, tunaenda, lakini wanazunguka mlima tu, wanazunguka mlima, wanazunguka mlima. Akarudi tena. Akasema hivi, nyie amkunielewa mwanzo? Tulikuelewa, si ulisema twende, tumeenda, mmeenda wapi? Si hapa tumezunguka. Akasema no, mmechoka sasa. Nasema hivi, mlivyozunguka mlima na yenyewe vyatosha, nenda kaskazini.
Mwambie mwenzako changamka, twende kaskazini, twende na kusini, twende na mashariki, twende na magharibi, twende na kusini, twende na kule, twende na kulia, twende na mbele, twende na nyuma. Kwa sababu gani? Hii kukaa kukaa kwenye milima inatosha. Mungu ametupa akili sasa, tunaanza kuondoka. Tunaondoka, wa kushoto aende kushoto, wa kulia aende kulia, tutakutana ibadani. Lakini ibada ikiisha tuanze kutawanyika sasa. Ile kuzunguka sebleni yatosha, ile kuzunguka vyumbani yatosha, kuzunguka mtaani yatosha, kuzunguka pale chumbani chumbani na TV na nini yatosha. Sasa hivi tuondoke sasa, tuondoke twende kule Bwana alikosema twende, na akili ya maisha tujaza. Wasokoni waende sokoni, wadukani waende dukani, wa milimani waende milimani, wa kazini waende kazini, wa kupiga tofali tupige tofali, wa kujenga tujenge. Tutakutana ibadani. Lakini kama ibada hamna, twende kaskazini, kusini na mashariki, tukusanye Bwana alivyotupa. Hey! Kaa nikufundisha theory sasa. Jana nikawa naipekua theory ambayo nilisoma zamani, theory ambayo inaisaidia ndege kupaa. Kaa vizuri, tunaingia kwenye physics. Ehe, mwambie mwenzako kanisani kuna kila kitu. Kama shuleni ukuelewa, basi msikilize mchungaji leo, anataka kufundisha physics. Kwenye physics kuna theory inaitwa theory of lift. Sawa? Lift. Lift, hebu sema lift. Uliwahi kusikia tu mtu anaomba lift? Sidhani kama naongelea hiyo, ila unaweza ukashikilia hiyo pia. Lift. Hebu sema lift. Ambayo sasa lift imeelezewa kwenye ndege kupaa zaidi ya chochote. Ndege, gari, meli, mpaka mwanadamu ana nguvu nne ambazo zinamzunguka. Sema nguvu nne. Nguvu nne zinazomzunguka. Nakuja Nguvu nne hizi, moja iko mbele, nyingine iko nyuma, nyingine iko chini, nyingine iko juu. Sawa eh? Hizi zinasumbua chochote, na kimsingi waliozigundua walipoziweka vizuri ndo ndege ikapaa. Amen. Ndege ikiwa imesimama, nguvu zote zinalingana. Ikiwa imetulia tu, imepaki kama ulivyokaa hivyo, nguvu zote zinalingana. Kuna nguvu inavuta vitu vyote chini. Vyote. Hebu sema vyote. Ni nguvu inavuta kila kitu chini. Kila kitu chini. Kila kitu chini. Kila kitu chini. Ipo nguvu ambayo ipo, usiite roho, inaitwa nguvu. Inavuta kila kitu chini. Hiki ni kitambaa. Sawa? Nataka uione hii nguvu ambayo inavutaga vitu vyote chini. Hii hapo, hii hapo, hii hapo. Umeiona? Lengo langu mimi hiki nataka kiende wapi? Juu. Lengo ni hili, lakini hii nguvu haikubali. Inakivuta kwenda chini. Rusha chochote kitajisifu kinapanda. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu iliyokisukuma juu. Inaitwa lift. Hebu sema lift. Sasa hiyo nguvu ikiisha, chenyewe tu kinaanza kushuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambayo ni constant gravitational force, inavuta vitu vyote chini na ni constant. Ndio maana hata kuiandika inakuwa ni 9 point ngapi? Point 8. Yaani hiyo haibadiliki, imesimama inakusubiri wewe. Tumia nguvu yako yote ya kusukuma, ya kuvuta, haibadiliki. Utakapokuwa nguvu yako imeisha, ile ya kuvuta inavuta tu moja kwa moja, kitu kinaenda chini. Kama ulivyoona nimerusha, yenyewe imenisubiri ikakivuta chini. Amen. Sasa ndege ikiwa imesimama inataka ipae. Ndege inataka ipae ila imesimama. Kwa hiyo rubani anawasha ndege, Alafu anaanza kupambana na nguvu ya kwanza ya kuvuta vitu nyuma. Inaitwa drag force au dragging force. Inavuta vitu nyuma. Yaani hata we hapo ulipo, hata hapo ulipo ukisimama ukakosa nguvu ya kwenda hivi, ipo nguvu nyingine inaweza kukuvuta hivi. Ila sasa ndani yako umeumbiwa nguvu ambayo inakusaidia wewe kupiga hatua hivi. Ila kama haipo ya hivi, ipo nyingine tu constant ya kuvuta hivi moja kwa moja. Ndio nguvu ambayo ukifanikiwa alafu ukatulia inakuvuta tena mpaka kwenye umaskini, unakaa baadaye unajitambua tu kwamba hivi mimi ni mlokole, ni mlokole. Unaanza tena induna mashika pa lika pa, unashangaa tu umeanza kwenda tena, umeanza kwenda, ukifika mahali unajisahau, unakuwa bize. Baadaye hii nguvu inakuja tena, vuta tena, rudisha kwenye umaskini na madeni kabisa. Sasa baadaye unakumbuka kabisa, unaanza unanena, unanena, unajenga tena nyumba, unanunua na gari. Ikija ile nguvu ambayo inakuta una nguvu nyingine, ikikuvuta hapa, unachukua mkopo, inavuta, baadaye wanauza nyumba, wanauza kila kitu, afu baadaye na wewe unahamia kijijini. Nanielewa? Sasa anapowasha hivi tu, kawasha ndege, zile injini zinaanza kutoa nguvu, ila nguvu ile sio ya kupaa, no, ni nguvu ya kushindana na nguvu ya kuvuta nyuma. Kwa hiyo unaona tu inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda, inaanza kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya injini ina nguvu kuliko nguvu ile inayovuta ndege irudi nyuma. Kwa hiyo inaenda, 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 baadaye inaanza kukimbia, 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 inaongeza spidi, inaongeza spidi, inaongeza spidi, inaongeza spidi. Spidi sio kupaa. Inahitajika kitu kingine. Kinachofanya ndege ipae sio engine, ni mabawa. Wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa, watapewa mabawa. Maana yake watapaa kama nini? Kama tai. Kupaa kwao kutasababishwa na nini? Na mabawa. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa ndege imetengenezwa kwamba bawa lake lilivyo chini huku, upepo inapokuwa inakimbia, upepo unakuwa unapita kwa shida chini ya ubawa, lakini juu pako sharp kiasi kwamba upepo unapita kwa haraka. Theory hiyo ndio inaitwa theory of lift. Sasa yani kwamba upepo unapokuwa unapita chini kwa shida afu unapita juu kwa haraka, unasababisha upepo wa chini sasa uwe na nguvu ya kuanza kukinyanyua kitu, kwa sababu juu pako vizuri, chini hapana shida. Basi kwenye kukimbia alafu na upepo ni mzito, unashangaa tu ndege imenyanyuka. Ndio hivyo. Ikiwa iko juu sasa, ikiwa iko juu, ile nguvu ambayo imeinyanyua inabidi endelee kuwa kubwa kuliko nini? Kuliko nguvu inavyovuta vitu vyote chini. Basi ndege itakaa juu, itapaa, itakuwa imeshinda nguvu ya kuvutwa chini, na itaendelea kukimbia kama itaendelea kuwa na nguvu ya kwenda mbele, ambayo ni nguvu kubwa kuliko nguvu inayovuta vitu vyote nyuma. Hivyo ndivyo ndege inavyopaa. Turudi kwako. Hizi nguvu zote ziko kwako. Ipo nguvu ambayo wewe siku zote inakuvuta kurudi nyuma, kila siku, kila siku. Na ipo nguvu ambayo inabidi uwe nayo ya kukuvuta kwenda mbele. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Yudea na dunia yote. Ashukuriwe Mungu atendaye kazi ndani yetu kuliko vyote tuombavyo na vile ambavyo tunaviwaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unaisikia hiyo nguvu eh? Nguvu hiyo ambayo anaisema ndio nguvu ambayo inabidi ikusukume kwenda mbele, kinyume na nguvu zozote ambazo zinakurudisha nyuma. Sasa hapo ulipo wewe umetulia, hamna kinachoendelea kwenye maisha, hamna unachokipata, hamna hatua unayoipiga. Ina maana kwamba nguvu zile zote zimelingana, yaani Roho Mtakatifu amelingana na nguvu ya mashetani wanaokuzuia. Wametulia wote, uneni, uombi, ufungi, ufanye chochote, umetulia hapo. Kwa hiyo huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma, huwezi kwenda kushoto, umetulia hapo. Inaitwa roho ya kukwama.
Design ya maisha ni kwamba yawe na maendeleo. Design ya maisha yawe na nini? Na maendeleo, hatua baada ya hatua. Nani anaamini kwamba alikuwaga mtoto mchanga? Ulipokuwa mtoto mchanga haikuwa hatua ya kwanza. Kuna hatua ya kwanza ambayo ni zero ukuwepo, ila alikuwepo baba na mama, wewe haupo. Alafu baadaye ikafanyika cha kufanyika, ukajikuta huko tumboni kwao. Umetulia. Kama tukisema kwamba tukutume sukari, tutakuwa tunakuonea huko tumboni. Lakini tumboni na penyewe hukai muda wote. Utakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa nane, wa tisa, inabidi utoke. Ukikaa mwezi wa 10, kila mtu anaanza kuchachamaa. Anasema nini? Mimba imepitiliza, si ndio eh? Kwamba ilikuwa izaliwe mwezi wa 9, lakini sasa huu umeingia wa 10 tena, amepitiliza. Si umwache? Anasema no, naturally ni kwamba huyu inabidi awe na maendeleo mengine, aache kubebwa sasa na kila siku yuko tumboni, atoke aje nje, aanze kulia, aanze kunywa uji, aanze kunyonya. Kwa hiyo kama amekaa mpaka mwezi wa 12 kuna shida, atafutwe daktari. Ndio maana Daktari Yesu amekuita leo, ameona ni kama umepitiliza sasa. Yaani kwamba muda huu inabidi kuwa umezaliwa ila hujazaliwa. Anasema Bwana, huyu mtu amekwamia tumboni huyu, au mwingine kakwamia mahali, au mwingine kachelewa kutembea, mwingine kachelewa kutambaa, mwingine kachelewa kuongea, mwingine kachelewa kuona. Anasema no, aitwe Daktari Yesu ambaye ni daktari kuliko madaktari wote, aje achunguze ni kipi kinamsumbua mtu huyu. Choo! Hawezi ukasema wacha akijisikia atazaliwa. No. Kwa nini hautulii? Hautulii kwa sababu huyu mtu inabidi apige hatua nyingine. Hautulii kwa sababu unajua mwanadamu hakai tumboni siku zote. Baada ya muda inabidi atoke nje na aanze maisha mengine. Amen. Kama akiamua tu kwamba mimi nabaki humu, wewe ni shida sasa. Kwa sababu inabidi maisha yaendelee. Huyu mama ajifungue, awe kama wengine, arudi kazini. Lakini sasa wewe uko tumboni unasema Bwana nimefurahia kuwa huku. Umefurahia. Umefurahia. Umefurahia ulivyokaa kwenye huu mlima, vyatosha. Mwambie mwenzako vyatosha. Hata kama mlima unaufurahia, usikae siku zote. Hata kama mlima unaona una upepo mzuri, usiuzunguke siku zote. Mungu amesema toka, sogea mbele tena. Kuna kitu kingine ambacho ni kizuri kuliko mlima, ni kizuri kuliko baridi ya mlimani, ni kizuri kuliko miti na naturality ya mlimani. Toka hapo ulipo, piga hatua nyingine, na wala usifurahie kukaa mlimani tena. Baadaye mtoto aliye tumboni anazaliwa. Akizaliwa sasa, kuna vitu ambavyo tunategemea awe navyo. Baada ya muda aanze kukaa. Baada ya muda, kipindi hicho hatutamdai kutembea. No. Tunamdai nini? Kukaa. Na penyewe tu ukiona kwamba amefika muda hajakaa, na yenyewe unaanza kuwauliza watu, je, wa kwako alikaa na umri gani? Wasema wa kwangu ilikuwa ni miezi fulani. Na wewe mbona wa kwangu kama anaenda mwaka na nusu sasa? Kukaa hajakaa. Hata mzazi hatulii. Unamwambia si mtoto, anasema ni mtoto, lakini lazima awe na hatua baada ya hatua. Hatua hii inabidi awe ameivuka hii, inabidi awe amekaa, ametambaa na anaanza kujaribu kusimama. Mbona wa kwangu bado bado? Wanashangaa mzazi anaanza kuhangaika hangaika, atafute namna, nenda kwenye maombi, kama ana akili nenda kwa waganga, ili kusudi angalau afanye namna yoyote mtoto afike hatua ambayo inatakiwa. Wewe ushangai kwamba umetulia lakini hatua yako ulishaivuka. Yaani wenzako wameshaivuka, wewe bado uko kwenye hatua ile. Ni roho ya nini? Leo utakuamka kwa jina la Yesu. Kila ulipofungiwa, hata kama ni kamba nzito nzito, hata kama ni nyororo mikubwa mikubwa, hata kama ni mikatale mipya mipya, hata kama umefungwa kwa makufuli na loki imewekwa, Mungu ametupa nguvu ya kukwamua mtu baada ya mtu.
Kila sehemu ninapoongea, angalia Bwana, mimi na mimi nimekwama mahali Bwana, kwa sababu hiki kibanda ni mwaka wa 6 kiko vile vile. Yaani upati tena faida, ila tu narudisha ile ile. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Ujue kabisa sio uzembe tu, ila kuna na kiroho fulani ambacho inabidi leo ushughulike nacho. Akili umeishapewa, sasa uanze kuangalia akili ninayo, ila vitu gani vingine vinanisumbua. Wewe waza tangu umetoa single nyingine, watu wana album, wewe tu una single yako hiyo moja, na kila siku unaimbaga hiyo hiyo, na kila siku toka hapo sasa, nyanyuka hapo sasa, ondoka hapo sasa. Andiko lile lile tangu mwaka unaanza unalo hilo tu na umeridhika. Watu wana maandiko mengi, wewe unalo moja tu, hilo hilo tu ndo unalo. Usimwache mwanamke mchawi kuishi, ongeza na lingine. Maandiko ni mengi na yote ni ya kwako. Hamna sehemu ambayo umekatazwa kukalili na kuweka kichwani. Ongeza, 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 ongeza. Baba alisema ni mwaka ambao baraka ya Bwana inatajirisha. Je, hali ikoje kwako? Baadaye huyu mtu sasa anaanza kukaa. Akikaa, wazazi wanamtazamia kwamba baadaye asimame, hata kwa kujaribu jaribu, ashikeshike mahali asimame. Baadaye anasimama, baadaye yeye anaanza kutembea, baadaye anaanza kukimbia, baadaye na hayo meno yako kichwani, baadaye meno yako mdomoni, baadaye huyo anaanza kuongea. Anaongea, anaongea. Akiongea, anaongea kwa kujaribu kwanza. Anaunganisha, unganisha, baadaye unashangaa tu ametoa neno kabisa. Kwa nini? Si hatua. Unasema tu, mbona watu tunapiga story wewe umenyamaza tu ndani? Unakula tu. Yaani sisi tunajaribu hapa kutafuta utafiti na katoto kako hapa tu. Miaka miwili tu hutaki kuongea. Mwaka mmoja na nusu tu hapa una cha kuchangia. Wewe vipi? Unamuonea. Kwa nini? Kwa sababu muda bado. Yeye hatua yake ni hatua ya kulia. Na wala hataelezea anacholia, amejisikia tu kulia. Anaanza tu, mtajua wenyewe, tafuteni. Hii itakuwa ni nini? Si ni nini? Ni maji, ni kiu, ni homa, ni nini? Mtajua wenyewe, changamka wenyewe. Mimi nimeamua kulia na wala sio na sina shida, nimeamua tu kulia. Nyie ndo mtajua, tafuteni wenyewe. Wakati mwingine sina issue, wakati mwingine tu nimejisikia Bwana, kwa sababu nimeona nyie mnapiga story, mnafurahia. Nasema hivi nifanyeje? Wacha na mimi niongee lugha yangu. Kwa nini? Sentensi sina, maneno sina, ila kilio ninacho. Kwa hiyo nilicho nacho ndicho nawapa. We toa sentensi Bwana, sio muda. Lakini akifika miaka 4 baada hawezi kutoa sentensi. Maombi sasa. Nini? Mwanangu haongei. Ana umri gani? Sasa hivi anaenda mwaka wa 5. Haongei kabisa, yani bado anajaribu jaribu. Anasema yes. Mbona umemleta aombewe? Nimemleta aombewe kwa sababu muda wa kuongea umepita. Yeye amekwama. Kakwamia nini? Kakwamia kwenye baba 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 da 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 da, atoki pale kwenda mbele, kakwama. Mungu amekuja leo kwa ajili ya wale ambao bado wako kwenye baba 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 da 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 da, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye kilimo. Yule ambaye anajaribu kutembea anashindwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anarudi pale pale, mwaka wa tatu. Wale ndio Mungu anawataka leo. Kama sio wa vile, ibada ikuhusu. Ibada inawahusu wale tu ambao anawaza kabisa, kila nikienda najikuta nimerudi pale pale, kila nikienda narudi pale pale. Naweza kuwa na mtaji nikachangiwa nikapata mtaji, lakini baada ya muda sina chochote, natafuta tena, kopa huku na huku, lakini baada ya muda sina chochote. Hao ndio Mungu ambao amenituma kwao leo. Mtu wa vile simama, sema amen. Kaa sasa. Hao ndo Mungu amenituma kwao. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Ibada sio kwamba ni ya kila mtu. No. Mwingine siku hii ya leo haikuhusu.
Wewe umekuja tu ili kusudi ufurahi pamoja nasi. Lakini wale ambao wanasema hivi, nimejaribu sana, nimehangaika sana, nimetafuta watu sana, lakini imeshindikana, nimefanya sana, lakini rohoni najiona bado natambaa tambaa tu, yani najaribu lakini siwezi, mpaka wa kunisaidia wamechoka. Sasa nikisema nimepata mradi, naomba mnisaidie mtaji kidogo, wanakwambia wajuzi uliula na wajuzi ile uliula na mwaka ule ulikula. Sikula, ila ipo nguvu ambayo inanivuta nyuma siku zote, ambayo nguvu hii leo nimechoka sasa, nataka nipigane na nguvu ile ambayo inanivuta nyuma. Akili ninazo, maarifa ninayo, lakini ipo nguvu ambayo inanizuia. Ipo nguvu, ipo nguvu inakuvuta nyuma, na sio kuvuta nyuma tu, imekushikilia mahali umestaki sasa. Naitwa roho ya kukwama. Wewe analyze maisha yako, angalia. Ngoja ni define kwa Kiingereza. Acha ni define kwenye Kiingereza. Spirit of stagnation. Are you there? Can you allow me to define? Yes. Anasema hivi, the spirit of stagnation is the force of retardation that makes the past of a person to be a better than the present. Anasema ni nguvu ya retardation inayovutaga vitu nyuma, ambayo mwisho wa siku huwa inafanya maisha ya mtu ya jana yawe mazuri kuliko ya leo. Yaani ni nguvu ya kuvuta vitu nyuma, mpaka ukiwa unamhadithia mtu, bwana, unajua mimi niliwahi kuwa na magari bwana, ila leo hata pikipiki una, hata baisikeli unasema niliwahi kuwa na magari. Watu wanakushangaa, ulikuwa kuwa na magari wewe? Ambia hey, jana nilikuwa navyo ila leo sina, vimeenda wapi? Ipo nguvu ambayo inanivutaga nyuma, imenivuta tena, nimepoteza tena. Wewe ulikuwa na mtaji uko wapi leo? Wewe ulikuwa na magari yako wapi? Wewe ulikuwa na majumba, mpaka mchumba ulikuwa naye akapeperuka. Ndoa nayo, watoto hawakutaki. Kwa hiyo leo ukituhadithia tunakuona ni kama haukuzaa. Kwa nini? Hamna mtoto anakujaga kwako, hamna wa kupigia simu, hamna mwenye muda na wewe. Umevutwa nyuma, na baada ya kuvutwa nyuma ukashikiliwa. Spirit of stagnation, it is the force of retardation that makes someone past better than the present. Amen. Amen. Ina maana mtoto akifika muda wa kutembea inabidi afanyeje? Atembee. Akifika muda wa kuongea aongee. Akifika muda wa kucheka acheke. Akifika muda wa kwenda shule aende shule. Na akienda shule tunategemea faulu. Asipofaulu yeye ndo wa mwisho. Yaani wa mwisho asomwaji. Anajifahamu. Wanasoma wakimaliza sema wako 36, wamefika wa 35. Wa 36 simama mwenyewe. Shajijua. Yaani ni yeye tu. Ni yeye tu. Kakwama. Ndio maana leo tumesema watoto waje tuwajaze akili sasa. Kwa sababu gani? Kesho wanaenda shule. Na wachawi wapo, wachawi walimu, wachawi wanafunzi. Na wenyewe wananyemelea pale kwamba ni akija tu nimpakue tena zote alizonazo. Shindwa kwa jina la Yesu. Leo utawekea moto. Akienda ni bora wasimfundishe kuliko kumloga. Ni bora wasimfundishe kuliko kuja tu akapakua zote mwalimu akampelekea mtoto wake wa kwanza. Maisha inabidi yawe na nini? Hatua baada ya hatua. Ukiona hatua fulani wenzako wamevuka na unategemea kabisa kwamba ilikuwa inabidi uwe mwaka huu na haijawa mwaka huu, shtuka. Useme nisije kawa nazunguka mlimani hapa. Sio kama nipo tu nafurahia mema ya Bwana. Kuna mtu mwingine anakuambia tu namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa hiki nilicho nacho. No. Bora mkono uende kinywani. No, inabidi uende na kwenye usukani. Bora mkono uende wapi? Kinywani. Sio kinywani tu. Mkono ule unaendaga kwingine, unaendaga kwenye usukani, unaendaga kwenye migration, unaendaga mahali tofauti tofauti. Mkono ushike passport, sio kinywa tu.
Hata unapoendaga kinywani unakulaga nini sasa? Unakulaga kitu ambacho upendi. Changa mtu anakula huko ananungunika, jamani umaskini huu. Jamani umaskini huu, nimechoka hiki ninachokula. Bora mkono kinywani. No, kuna vingine. Bora mkono kwenye begi ni safiri. Bora mkono kwenye passport nigongewe na mimi niingie kwenye ndege niende kwingine. Bora mkono ukae kwenye gari basi na mimi niendeshe. Bora mkono ushike funguo za gari au funguo za nyumba na mimi nifungue mahali. Sio bora mkono kinywani. No, kuna watoto. Sio bora mkono kinywani, kuna pete, uoe, uolewe. Mkono kinywani, mkono unashika vingi, sio chakula tu. Kuna maiki ili uimbe, kuna maiki ili uhubiri, kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Mkono kinywani, shindwa kwa jina la Yesu. Mkono kinywani, toeka. Kama siku zote tunawaza hiki tu, vingine sababu tunawaza tu bora tu tunakula, bora tu tunakula. Yaani bora tu tunakula, wenzako wanaendesha, bora tu tunakula, wenzako wanafungua tu nyumba wanaingia ni za kwao. Bora tu tunakula, wengine wana viwanja tu wanazindua. Bora tunakula, mwingine ndo anafungua duka la pili, wewe unabaki tu bado unatoa. Kataa! Na ujue kabisa kwamba kuna nguvu ambayo imekukandamizia pale, imekubania pale, huwezi kwenda kwingine. Sio mkono kinywani. Tumekataa. Nani anakataa pamoja nami? Simama, sema nakataa. Bora. Ni sentensi ambazo zinajaribu kukuhakikishia hapo ulipo ni sawa. Ni sentensi ambazo zinajaribu kukutuliza. Yaani ukitaka kuimuka tu hivi, natulia, no, no. Si unakula? Unakula. Mshukuru Bwana kuna ambao awali. No, sio mimi. Mimi ni zaidi ya kula. Ni zaidi ya kula. Sema no, mshukuru Bwana kuna ambao wako hospitalini wamelala. Mimi nimeambia hivi, sitatia juu yako magonjwa kama nilivyowatia wa Misri, maana mimi ni Mungu nikuponyaye. Kwa hiyo mimi kwenye kategori ya wagonjwa nitoe. Alikuwa maskini ili tuwe tajiri. Hicho ndo nachojua. Kwa hiyo nikiona tu utajiri unanipita pita sana, nakataa kusema bado mkono angalau uende kinywani tu nile nile kidogo. No, kuna zaidi ya hapo. Ndio maana adui wa mafanikio yako ni yale ya jana. Yaani mtu anapokuwa amepata kitu kimoja tu anasema namshukuru Bwana. No, ukishapata dai tena. Ukishapata tu, hata kama umetunga nyimbo moja, sasa namshukuru Bwana, wengine hawana, mimi angalau nina kasingo. No, baada ya hapo nataka nyingine, nataka nyingine. Nikiwa na singo nataka album sasa. Ambia wewe una roho gani? Ndio nataka. Sema nataka. Namshukuru Bwana nimeolewa. Anza kudai watoto sasa. Nataka watoto. Nataka watoto. Nataka watoto. Nataka watoto. Unadai, unadai, unadai. Usiridhike na ulipo. Tulivyozunguka kwenye huu mlima vyatosha. Na mlivyokaa kwenye mlima vyatosha. Kuna aliyekaa na kuna anayezunguka, ila wote hawaendi popote. Mwingine anaonekana ni kama ana michakato anayoifanya fanya, lakini haimpi chochote. Unazunguka kwenye mlima. Akiamka asubuhi kuna mahali anaendaga yani, ila akifika jioni kimsingi alichokipata ni nauli ya kuendea kesho. Unazunguka kwenye nini? Kwenye mlima. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wako unatosha nauli ya kwenda kazini tu. Yaani mshahara wako wote ukiugawa ni 500 500 za daladala za mwezi mzima. Ina maana yake nini? Ni kwamba huwezi kusevu, unazunguka kwenye mlima. Ila tunaokuona tunaona anachangamka, anahangaika, anapambana. Ila kimsingi uko wapi? Kwenye mlima unazunguka. Sasa wote hao, aliyekaa na anayezunguka, Bwana anaja nanyi. Aliyekaa na anayezunguka wote Bwana anaja nanyi. Anasema zunguka, ila kama upati kitu toka nenda kaskazini. Sasa watu wataanza kubadilisha kazi. Sasa anasema hivi, hii kazi nimekumbuka kwamba kumbe hata mimi ninachopataga ni cha nauli tu. Natoka.
Na Mungu akupe akili ya kutafuta kitu ambacho ni zaidi ya kupeleka kinywani tu, ni zaidi ya nauli tu, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Usave wewe, upate wewe, na pengine watu waje wachote kwako. Mara ya mwisho kumsaidia mtu lini? Sio kwamba una roho mbaya, havikutoshi na wewe. Sio kwamba una roho mbaya, sio kwamba una upendo, upendo unao, lakini ukiangalia kwamba hii ulionayo ni unga wa jioni tu. Nasema Mungu akusaidie, nachoweza tu ni kuombea kwa Bwana ili Bwana akupe. Fulani hana upendo, sina upendo, nina upendo ninao, ila nazunguka kwenye mlima, kwa hiyo hata ninachokipata ninayo 500 na 500 ni ya kwenda na kurudi kazini. Walipokuwa wamekaa akawanyanyua, nendeni. Lakini kumbe na kwenda kwao wanaenda pale pale tu, wanazunguka. Na kwambia hivi, ninapoongea wewe unajisikia kabisa, unasema hii ananiongelea mimi, kwa sababu mimi nilichonacho akitoshi mtu wa pili, ni mimi tu. Ni mimi tu. Ni mimi tu. Yaani hata nikisema kwamba nijibane, labda nisiende kazini sasa, nisingizie kwamba mimi ni mgonjwa wiki nzima na hiyo nauli labda ndo ni save. Kwa nini? Sina zaidi ya hapo. Ila watu wote wanajua nina kazi, watu wanajua nimeajiriwa, lakini mimi ni sawa na ambaye amekaa. Kwa nini? Kwa sababu ninachokipata ni cha hapo hapo tu, cha kuzungukia mlimani basi. Siwezi kushuka hata step mbili mlimani nikawaone majirani. Ndio maana hujawahi hata kutembelewa. Ndio maana hujawahi msaidia mtu. Kwa nini? Kwa sababu hata walio mbali wanaona kama maisha yake yako hivi, wacha tusiende kumtesa, tusiende tu. Anakuambia nitaka nije lakini nimeona kama likizo yangu imeisha haraka. No, anajua hali yako huyo. Kama ingawa umeajiriwa lakini unachokipata hakitoshi. Genge lile ukishauza linakupa namna ya kuishi basi, ila haliwezi kukupa zaidi ya hapo. Na maana ni mlima unaozungukia tu, yaani uko hapo tu, uko hapo tu. Mimi nasema hivi, nakataa kuchunga kanisa ambalo nazunguka tu. Nakataa kabisa, yani kwamba eti mwaka baada ya mwaka washirika ni wale wale tu. Bwana niokoe na hiyo. Niokoe kabisa. Baada ya muda tubadilike. Mimi nakwambia ukiona kanisa linabadilika ujue Mungu anakudai kubadilika na wewe. Yaani kwamba ukiona tu tiles ziko hapa na wewe unaishi nyumba inakaa hivi, dai tiles. Umenisikia? Nyumba ukiona hii haivuji, ya kwako inabidi isivuje. Kwa nini? Kwa sababu hii inabidi iwe reflection ya maisha nyumbani. Ukiona kanisa linaongezeka, mdai Bwana. Mbona kanisa linaongezeka afu mimi nyumbani niko mwenyewe tu na mume wangu basi? Ongeze Bwana. Nimegundua kwamba hapa ni kama nimestuck. Niko mahali tu nimekwamia. Nataka nitoke hapa niende kwingine. Nakwambia hivi, ile kitu inaitwa nataka sio wote. Kuna mwingine ameisha ridhika. Ila mimi na wahitaji wanaosema nataka, mi nataka Bwana, mi nataka, wanataka kunizuia, mi nataka. Asema nataka kuona. Nataka kuona. Ingawa hapa kuna barriers za mashujaa wa Yesu, lakini Bwana vyovyote vile mi nataka kuona Bwana, nataka kuona, nataka kuona. Na akasema, huyu akamuuliza Yesu akasema, ukitaka nitakase. Ukitaka. Kama hutaki utajua mwenyewe. Ina maana Yesu amekuwa na yeye challenged kwenye nafsi yake. Je, nafsi yako ina nguvu? Kama ukitaka nitakase. Akasema nataka, takasika. Na mimi nataka. Ng'oka hapo ulikofungiwa. Twende kwa pamoja. Lengo tusimwache mtu nyuma. Iwepo tu kwamba tukisimama tu Bwana, wanaotaka kubariki magari yao Jumapili ijayo myalete. Kwa taarifa yako tuko namba E. Sawa Pastor Alfred, tuko namba E. Kabla hii haijaisha, hii ziwepo hapa, hii ziwepo hapa, hii ziwepo hapa, hii ziwepo hapa. Unaona jinsi ambavyo akili imekushikilia hata huwezi kusema amen. Akili yako imenaswa. Ukijipima mwenyewe unasema hivi, labda anamwambia yule mama aliyeko pale. Nakwambia wewe.
Yaani unaweza ukatoka safu hii na hii, unasema hey, pastor ajui nilivyo. Najua. Baba ajui hali yangu, najua hali yako. Lakini pamoja na hali yako, ninaamua kuichallenge nafsi yako ianze kusema nataka, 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 nataka. Ni wale ambao nataka watakaopata. Nataka, shauti nataka. Unataka nini? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka nini? Pokea kwa jina la Yesu. Nataka shule, nataka kazi, nataka mchumba, nataka watoto, nataka magari, nataka nyumba, nataka kiwanja, nataka kusafiri, nataka kwenda nje ya nchi, nataka kutunga nyimbo, nataka kuwa kiongozi, nataka kuajiri wengine niitwe bosi, nataka kuwa mkubwa na mimi, nataka kuwa mzito mzito na mimi, nataka kuwa tajiri, nataka niwe na fedha, nataka niwatajirishe wengine, nataka niwasaidie wengine, nataka kuwa mzima, nataka kubeba watoto, nataka kuzaa mapacha. Unataka nini? Pokea kwa jina la Yesu. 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 Unataka nini? Unataka akili? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka maarifa? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka watoto? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka mme wako aje asali na sisi? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka mke wako na yeye aje? Pokea kwa jina la Yesu. Unataka vurugu ya nyumbani ya kwenye ndoa itulie? Pokea kwa jina la Yesu. Je, unataka watoto wawe waaminifu mbele za Bwana? Pokea kwa jina la Yesu. Chochote chochote unachokitaka ninakiachia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ah! Ah! Hey! Unataka nini? Nataka kuwa wa kwanza darasani. Pokea. Nataka na mimi angalau nisafiri niende nje. Watu wanahadithiaga tu, bwana nilikuwa Ethiopia, nilikuwa Indonesia, sijui nilikuwa Singapore. Mimi bwana anasemaga tu niko kwa ndevu, niko Buza, sijui niko wapi, nimechoka. Nilivyozunguka nchini humu vyatosha. Nataka nivuke na mimi niende nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje kwa jina la Yesu. Unafikiri wana nini wanaosafiri? Hawana kingine zaidi ya kuwa na utashi kwamba nataka pasipoti, nataka na mimi niwe na nauli, nataka nianze biashara ambayo nikitoka siendi tena Karume, naenda Italy, ninaenda Singapore, ninaenda Uturuki, nilete nguo za watoto na suti za wanaume. Mimi nakwambia hivi, hatutakubali kubaki hivi. Bora tuhubiri hicho kila siku mpaka ambaye hataki aondoke, lakini tukatae kubaki hivi. Kwa sababu gani? Katikati yetu kuna mtu ana shamba ajue alitumieje, lakini humu ndani pia kuna mwingine anawaza nataka kulima sina shamba. Simtafutane, mnang'oa umaskini ndani ya dakika moja. Maana ya kanisa ndio hiyo, sio kukutana mwisho wa weekend. No, kanisa sio maana yake. Maana yake ni kwamba je, umekwama wapi? Mimi naweza kukukwamua. Inaitwa divine connection. Kuna ambacho unacho mimi sina, na kuna ambacho ninacho we una. Tubadilishane. Tumwangalie Musa. Wacha tumwangalie Musa. Wacha tumwangalie Musa. Wacha tumwangalie Musa. Yaani wewe waza. Uliwahi kumwona mtu amezikwa angani? Uliwahi kuona? Ukisema usimame alafu uruke. Ukiruka tu hivi unarudi. Lazima urudi tu. Kwa nini unarudi? Unarudi kwa sababu ipo nguvu ambayo inakuvuta chini. Inakuvuta chini. Ukifa nguvu ya kuruka hamna, unavutwa chini kabisa kaburini.
Ndio maana watu hawazikwi wapi? Hata kama ni tajiri hawezi kuzikwa angani, wote chini. Kwa nini? Nguvu hata ile ya kuzuia hapa imeshaisha, umeanguka. Kwa hiyo wewe uteremke zaidi. Kuna somo linaitwa nguvu ya kaburi, kimsingi ndio hilo sasa. Inamvuta yeyote ambaye ameishiwa na uhai chini. Hiyo nguvu sio kwamba haipo, ipo kwa kila mtu, ya kukuvuta chini. Yaani hata ukinyanyuka tu, nakwambia hivi, hauhitaji chochote kuporomoka. Manisikia? Huhitaji chochote kufanya chochote kuporomoka. Kunyanyuka kuna kuhitaji misuli, nguvu, ngazi, kupanda, kuhangaika mpaka unafika juu. Namshukuru Bwana, namshukuru Bwana. Kushuka sasa. Kushuka. Kushuka ni kuporomoka tu. Poromoka tu chini. Kushuka ni rahisi. Mti unaupanda kwa shida mpaka kule. Kushuka we achia tu. Kushuka achia. Yaani ukiachia uhitaji kwamba Bwana naomba nguvu ya kuporomokea. No, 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 no. No. We achia tu. Yaani naturally ukiachia hiyo gravitational force inakusubiri. Ikuvute, na kimsingi ukifika chini unagongwa hapo unapasuka, afu inakuvuta tena kaburini. Kwani unafikiri ilikuwaje mpaka ukapoteza ulivyokuwa navyo? Unanisikia sasa nikwambie? Ni kwa sababu ulivipata kwa kuomba. Ukanena, ukafunga, mkesha ukaja, ukamtolea Bwana, ukawa mwaminifu. Ukagain speed, ukapata lifti, ukanyanyuka, ukaja mawinguni. Ila ukiwa mawinguni inabidi umaintain kilichokupeleka. Speed, engine, mabawa, nguvu, lazima. Ndege ikizima engine ziko sita, kaanza kuzima moja moja. Hauhitaji kuiombea ishuke, itaporomoka kama jiwe. Kwa nini? Ile nguvu inaisubiri kwamba hey, ulikuwa na nguvu ambayo ilikuwa inakuzuia ngoja ngoja ngoja, nguvu imeisha na kuvuta, unaporomoka. Rubani naye akitaka kuishusha ndege anafanya hivyo hivyo tu, kwamba juu ipo kwa sababu mabawa yako shapu juu yanaisaidia ndege iendelee kuwa juu balance. Akitaka kuishusha anabadilisha mabawa yale, yana vifuniko, anafunua tu juu. Juu panakuwa na resistance kubwa, chini panakuwa sharp kidogo. Basi akifanya hivyo tu ndege yenyewe inaanza kupungua juu, inaanza kushuka, inashuka mpaka inatua. Ndio ulichokosa wewe. Ulikosa nini? Nguvu ya kumaintain ukiwa juu. Kwa nini? Baada ya kufanikiwa uliacha kuomba. Ni kwa kila mlokole, sijui kwa nini. Yaani kwamba tu ukipiga hatua moja unamshukuru Bwana. Kwa hiyo hata ile ziri ya kuomba inapungua, ile force inapungua, ule msukumo unapungua, bila kujua kwamba kwa kadri unavyopungua ndo unashuka, ndo unashuka. Kimsingi inabidi kwamba kwa kadri ambavyo unavitaka sana uombe sana, na ukishavipata uendelee kuomba sana hivi kusudi uvimaintain. Kama kweli unataka tu visipotee, visipotee, basi ile nguvu uliyovipatia uendelee nayo hiyo hiyo. Kwa kufanya hivyo utaendelea kupenya kwenye mawingu kwa jina la Yesu. Na kila atakaye kusubiri uje chini hataweza. Kwa sababu gani? Nguvu ile bado ninayo. Hata kama ingekuwa ni nguvu ya connection, kwamba ni mtu ambaye alitumika ukanyanyuka, baada ya kunyanyuka ukamdharau, utaporomoka. Ili niendelee kuwa sawa, huyu ambaye ndo nguvu ya kunyanyuka niendelee vizuri naye, niendelee kumthamini, kwa sababu inawezekana anaweza akagenerate nguvu nyingine ya kunipeleka mbele zaidi. Pigie Bwana Yesu makofi, tumsome Musa sasa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza. Hii tutaenda haraka ili kusudi tumwombe Bwana. Kutoka 2:1. Kutoka 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, umefika eh? Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi Akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Huu ndo mwanzo wa Musa. Huu ndo mwanzo wa Musa. Musa hapa anaanza kuishi, anaanza hayupo. Kuna watu wawili wa nyumba ya Lawi, ndo hapo yeye hayupo. Baadaye wakaoana. Baadaye huyu mama akapata ujauzito. Baadaye akajifungua mtoto. Aitwi Musa, mtoto. Na kwa sababu sheria inasema kama ni wa kiume afyekwe, akatafuta namna ya kumficha. Kwa hiyo akawa anamficha mwezi wa kwanza, wa pili, alipofika wa tatu afichiki tena. Kwa hiyo akatafuta namna ambavyo ataweza kumficha huyu mtu aendelee kuishi. Akatafuta kisanduku, kisafina kidogo, akakiwekea nyasi na lami na nini ili kusudi kisilowe, alafu akamweka mtoto akapeleka mtoni, akampa Miriam, peleka mtoni. Kwa nini anapeleka mtoni? Kwa sababu mtoni kule Farao na familia yake ndio wanakoogea. Kwa hiyo labda wakimwona alivyo mzuri watamchukua. Na kweli hesabu zikawa sawa. Binti Farao akashuka aoge, akakiona kile kisafina na mtoto yule analia analia analia, akamchukua. Ghafla tu Miriam kwa sababu ametega pembeni akatokeza, akasema, mimi naweza nikakupatia mtu wa kumnyonyesha. Akasema mtafute. Akamtafuta, akasema nimempata. Mlete tusaini mkataba. Utamnyonyesha kwa shilingi ngapi? Utamnyonyesha kwa shilingi fulani fulani. Sawa, chukue. Ila akiacha kunyonya niletee. Huyo ni Musa. Akapelekwa akakaa na mama yake, akanyonya, alipoachishwa akaletwa. Mstari wa 9. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Unaona, hatua nyingine ameipata Musa, kapata jina. Ila tangu anazaliwa hajapewa jina. Kwa nini? Kwa sababu hata tukimpa atakufa tu. Hata tukisema tumuite fulani atakufa tu. Kwa hiyo wala tusipoteze muda. Peleka kule, kama aishi ataishi tu, lakini wala tusiumize kichwa kumuita jina. Lakini unaona Musa kwenye hatua zake kapata na jina sasa, anaitwa Musa. Hatua hiyo. Alikuwa ni mtoto hana jina, sasa hivi ana jina. Na kapata hatua nyingine, maisha yamebadilika, sasa hivi anaishi pazuri. Anaishi kwa Farao. Amen. Kutoka 2:15 tunaangalia maisha ya Musa. Unaona kwenye 2:15 Musa amekuwa sasa. Musa hapa kakua. Amekuwa, akili zimeingia na anaambiwa tu kwamba yani mbona nikijiangalia mimi sio kama watu wote wa nyumba ya Farao. Nafikiri mimi sio wa hapa. Akatoka ili awaone ndugu zake wanavyoenyeka, wanavyosumbuka, wanavyoteseka. Akamwona Misri mmoja anampiga Myahudi. Moyo ukamuuma sana. Moyo unamuuma tu, sio moyo unamuuma tu, ila kuna kitu ambacho anacho ndani cha kuwasaidia wenzake, ila akijatoka bado. Kwa hiyo pale moyo unamuuma bwana ise, baadaye akamnyemelea bwana aliyepiga, naye akamuua. Alafu akachimbua mchanga akamweka, funika. Siku nyingine akatoka tu, akawakuta wengine wanagombana tena. Akasema, nyie mbona mnagombana? Nyie ni ndugu bwana. Pasi kugombana, nyie wote ni Wayahudi, msigombane. Yule mmoja akaropoka. Nani kakufanya kuwa kiongozi wetu? Au unataka uniue kama ulivyomuua yule wa jana ukamficha kwenye mchanga? Mliona? Amemaliza kuongea, habari zimeishafika kwa Farao. Musa kaua mtu na kaua Misri. Farao likafura, natoka kuja kumuua, akakimbia. 15 tusome. Basi Farao alipopata habari Akataka kumuua Musa. Lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Kakimbia hapa hapa, kakimbia. Kaenda wapi? Midiani. Ila hata kule anakokimbilia ni mpango na wenyewe wa kukua kwake, kuendelea kwake. Musa mpaka hapa hakwami popote, anakwenda tu. Ana elimu hapa. Musa ameshasoma elimu ya Kimisri, anayo. Anajua ikulu ikoje, anajua. Anajua Misri mipango huwa ikoje, anafahamu. Kakimbia sasa. Wewe unawaza tu amekimbia kwa sababu unasema hey, Musa maisha yake sasa yameharibika, amekimbia. We, mpango na wenyewe. Na wenyewe ni mpango. Ni muda wa kukimbia ila ni mpango pia. Ni muda wa kutoka kwa Farao na ni mpango pia. Nikwambie jambo eh? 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 Ngoja. Umekwama kwa sababu uko comfortable na maisha ulionayo. Umekwama kwa sababu umeridhika na maisha ulionayo. Umekwama kwa sababu kutoka nje ya ikulu ya Farao uende ukakae nje kule, ule magengeni, kila ukiwaza hiyo sitaweza, wacha niendelee kukaa tu hapa. Kwa inabidi lifanyike jambo la kukutoa ambalo hata wewe ukujiandaa nalo. Kwa sababu ukimwambia Musa tu kwamba sasa nafikiri utoke uende ukakae Midiani. Sasa Midiani pizza zipo hamna. Midiani nyama choma hamna. Ah, huko shida bana. Lakini inabidi ipatikane nguvu ambayo inaweza ikakusukuma kutoka hapo ulipo. Kwenye nini? Kwenye comfort zone. Kwenye comfort zone kwamba sitaki kusumbuliwa sumbuliwa, hapa ndo penyewe sasa. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Na usipotoka Mungu ataiachia nguvu ya kukutoa. Inaweza usipende sana nguvu hiyo, lakini usipotoka tu nguvu itatoka. Mimi nakwambia hivi, hata kama hapa kuna fence ya umeme, ukigundua tu kwamba humu tulimo kuna simba, utasahau kama hiyo fence ina umeme. Utajikuta huko kule nyuma na umebabuka humu. Kwa nini? Tukisema tu hivi, nafikiri tujitolee tu tupande, hamna atakayekubali. Lakini lipatikane jambo tu humu ndani kwamba ambao mlango ndo simba alipo na pembeni yake yupo mwingine, na unaona kabisa wana njaa wanakuja, kuanzia mchungaji mpaka mshirika aliyekuja leo, watatafuta pa kupita. Unadhani wewe ni mnene, hapo utapita hapo. Hata kama ni kusukuma tofali zikaanguka, utapita. Utamshangaa tu mtu anaangania hapa, anasema mbona kuna ufa hapa, panaweza kupitika. Unakuta anaangania hapo, ayapite. Kwa nini? Kwa sababu kuna force ambayo imekuwa applied ambayo inafanya wewe utoke hapo ulipo. Ndiyo inayosababisha tuwe na first law of motion physics, kwamba kitu kitaendelea kukaa mahali kilipo bila kutoka mpaka itakapokuja nguvu kutoka nje ili ikisukume kutoka kilipo. Huwezi ukawa kwenye gari imekwama kwenye matope afu unaisukuma huko kwenye siti ya mbele, wasema itatoka tu, itatoka. Toka nje, njoo nyuma, sukuma, itatoka. Sasa usipotaka kunyanyuka hapo ulipo ili uende kwenda mbele ukapate kile ambacho Bwana amekuahidi, itatoka nguvu nyuma ambayo utaipenda. Nguvu hiyo utaifurahia, lakini ni nguvu ambayo inataka ikusukume utoke ulipo. Inaitwa external force. Ziko nguvu ambayo zinapenda kusukuma vitu nyuma. Hii nguvu ndio iliyomsababisha Musa akaua mtu akitaka aokoe mtu, kumbe ni mpango wa Mungu asukumwe kutoka ikulu akapate kitu kingine nje. Tulia kwenye comfort zone. Kama Mungu anataka utoke, itakuja nguvu kutoka nje. Unaweza usipende, lakini itakuja nguvu inatoka nje, inalenga kukusukuma. Wewe mwenzako toka nje, afu yasukume maisha mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitoka yeye ndo akusukume. Utapenda. Utapenda. Yuko Midiani sasa. Midiani amekuja kufanya nini? Amekuja Midiani kuoa na kujifunza jangwa linafananaje. Nimesemaje? Kaja Midiani kuoa na kujifunza jangwa linafananaje, apate na connection. Kutoka 2:21 mpaka 22. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, nani? Yethro. Naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Musa ameoa bwana. Musa sasa kaoa na ana mtoto. Kuonesha nini? Kwamba inabidi kwenye maisha kuwepo na maendeleo. Sio muda wote nikae kwa Farao. No, kwa Farao nitoke kwanza. Baadaye nitafute tafute mahali pate na mchumba nioe. Baadaye unaona ana mtoto Gershom. Kama umekwama mahali, pokea nguvu inayokunyanyua hapo ulipo kwa jina la Yesu. Na kwenye kuomba unasema, Bwana, angalau nifanye kuwa kama Musa, sichelewi popote. Nifanye kuwa kama Musa, nipige hatua moja mbele. Nifanye kuwa kama Musa, nisibaki hapa nilipo, niende mbele zaidi. Kataa hapo ulipo na ukatae kwa hasira. Kutoka 3:1, tumwangalie Musa tena. Anaendelea vizuri Musa. Musa sasa yuko jangwani, na sio tu yuko jangwani, yuko jangwani kwa sababu Mungu atamtokea kule kule jangwani. Tusome mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la nani? Kundi lake, sio? Kundi lake la wanyama, sio lake, la baba mkwe. Kaoa kwa baba mkwe hapo na kapewa na chunga na hii hapa. Kama Yakobo, chunga hii, chunga nisaidie kuchunga Musa. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Ona cha ajabu, hamna mlima wa Mungu Misri. Kwa ndio maana hapasi kukaa Misri. Mungu hatamtokea Misri. Mungu anataka amtokee kwenye nchi ambayo anaijua yeye. Kwa hiyo amezunguka mle jangwani, anaona tu anachunga. Lakini unawaza jangwa na malisho wapi na wapi? Kwa sababu tulitakiwa tumuone Musa yuko porini, yuko kwenye mbuga, lakini eti anachunga kundi kama ni kondoo, anawachungia wapi? Jangwani. Akawa swaga swaga, akafika mpaka mlimani. Na ni mlima wa nani? Wa Mungu. Uone kwamba anaelekezwa na Bwana. Mungu akuongoze kwa jina la Yesu. Wakati mwingine hata kama hutaki, ujikute tu miguu na yenyewe inaenda kwa jina la Yesu. Hata kama hutaki, uanze kuwaza vitu ambavyo vitakusogeza mbele. Ina maana ameamka asubuhi, anasema nichungie wapi? Wacha nipeleke hivi mpaka Horebu. Akapeleka mpaka Horebu. Kumbe kule Horebu anataka atokewe na Bwana na Mungu amwelekeze kitu kingine. Hapa anachunga kondoo, lakini kondoo si wa kwake. Lakini kumbe Mungu anataka baada ya kuchunga haya ampe vingine ambavyo atavichunga na vya kwake. Musa akamtokea, akatokewa na Mungu. Mungu akampa maelekezo, mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu niliyowasaidia watu wako, ni Mungu wa agano la Ibrahimu. Sasa nataka nikutume uache kuchunga hawa kondoo. Ni hatua hiyo. Acha kuchunga hawa kondoo, kachunge watu. Kondoo walikuwa 10, kachunge watu milioni 3. Wako kule ulikokuwa. Kwa hiyo kumbe sikwenda bure, sikwenda kama ajali, nilikwenda ili kusudi baadaye nirudi tena niwasaidie wengine. Kule Mungu atakako kupeleka usiseme ni kwa ajili yangu mwenyewe. No, hata kama ni fedha umeipata, amekupeleka ili baadaye urudi umpeleke na mwingine, urudi tena umpeleke na mwingine. Ulikoajiriwa umepelekwa ili baadaye uje umtafute aliyesoma na mwingine umpeleke pale. Acha kutulia hapo, kuna wengine ambao wako nyuma yako wanasubiri. Unanielewa eh? Musa anaelekezwa na Mungu sasa kwamba ukitoka hapa acha hayo makitu, Acha hizo kondoo, muda wake umefika. Nataka nikupigishe hatua nyingine. Ina maana Musa labda akikaa na wachungaji wenzake anasema, namshukuru Bwana ingawa sina kondoo, lakini angalau na mimi nahesabika kwa wanaochunga. Sio wa kwangu sawa, lakini angalau namshukuru Bwana. No, unatakiwa baada ya hapo uwe na wakwako. Inabidi baadaye na wewe uitwe kwamba na wewe una wakwako. Usimshukuru Bwana kwa sababu tu unachunga wa wengine. Wakwako utawachunga lini? 4:12. 4:12. Musa hapa ana negotiate na Bwana, Bwana mimi Bwana mimi sijui kuongea, Bwana mimi nitamwambiaje Farao, Bwana mimi nitamuelezeaje? 12. Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Mungu akufundishe kwa jina la Yesu. Akasema, Bwana nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma. Bwana usinitume mimi, mtume mwingine, mimi siwezi kuongea, nina kigugumizi. Musa anajaribu kuweka hoja za kumfanya asiende. Anamwambia wewe subiri. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Musa tangu huku nyuma yuko peke yake, kaongezeka, kapata wa kumsaidia. Maendeleo sasa. Kama ni kampuni ilianza, sasa ameanza kupata na partners kwenye kampuni yake. Kama ni duka limeanza, ameanza kupata duka la pili. Hapa kampata mtu mwingine ambaye yuko kwenye mission ile ile aliyomo yeye, Haruni. Ina maana tuanze kugawana kazi na kazi itaenda kirahisi, kwamba huyu anaweza kusikia kutoka kwa Bwana, ila kumwelezea Farao hawezi. Ila anampa mtu mwingine wa kumsaidia, anaitwa Haruni. Haruni yeye channel kwa Mungu haikai vizuri, haishiki, na mchele mchele sana. Lakini ukishamwelezea tu, Bwana anashuka kama amesikia yeye. Ukiyasikia ambayo Mungu Musa anaongea hapo, kimsingi ni Haruni ndo anaongea. Anasema, Bwana amesema hivi. Wewe umesikia? Sijasikia, lakini si ndio hivyo? Unahitaji mtu na wewe. Ndio maana nilikwambia siku ile kwamba asiye na akili udharau watu. Wewe una akili sasa, jua unawahitaji watu. Kama wewe ni Musa unamhitaji Haruni kwa sababu unasikia kutoka kwa Bwana, unaweza kuyasema uyawezi. Kwa nini? Una kigugumizi, lakini unamhitaji Haruni. Yeye ukishamuelezea usiku mzima, Musa anaongea yale ambayo Haruni anayaongea kwa dakika 5. Yana, Mungu sema tujitakase mpaka asubuhi. Lakini Haruni kakienda kenyewe. Nisikilizeni. Haya ndo Bwana aliyoyasema. Kanatiririka dakika 5, alafu sema ukahitaji, unakahitaji. Wewe mwangalie mtu tu, mwangalie ana uzuri wake na ana ubora wake, na kuna kwenye kitu fulani yeye ndo mzuri kuliko sisi wote. Ukimtambua yule, jishikize kwake, usiseme mimi watu wa nini? Watu unawahitaji. Kama Musa anamhitaji Haruni, basi na wewe unamhitaji Haruni wako, ambaye yeye ukienda naye, mwache yeye aelezee mkakati wenu ukoje, mwache yeye aelezee biashara yenu ikoje, kwa sababu wewe unajua kumanage fedha lakini hujui kuelezea proposal ya biashara. Mwachie yeye, yeye ataelezea vizuri. Bwana, unajua biashara hii baadaye itatoa ajira 7,000, alafu baadaye itatoa hela kiasi fulani, alafu baadaye tutajenga mtaa huu utakaa vizuri na maisha ya wananchi hapa watainuka, mkopo unatoka. Lakini wewe unajua kumanage fedha. Mtu mwachie nafasi ambayo yuko vizuri, alafu na wewe kaa kwenye nafasi yako vizuri, mtaenda. Golikipa asiseme najisikia kufunga, kaa golini. Na beki naye anasema kwani huko mbele vipi bwana? Vipi? Najisikia kushambulia. No, linda goli. Kila mtu acheze namba yake. Mwenye kusema aseme, mwenye kusikia asikie, ili mradi Bwana ayafikishe yale yote ambayo alitaka kuyafikisha kupitia mimi na wewe. Amesema Bwana Yesu, nisaidie, unipe akili, nijue kila mtu ni mzuri kwenye nini.
na namna ya kwenda naye kwa jina la Yesu. Amen. Piga Bwana Yesu makofi makubwa. Kutokea sasa utapokea akili ya kujua tu kabisa kwamba huyu anaimba kuliko mimi. Kwa hiyo nimwachie nyimbo ambazo mimi siziwezi. Unang'ang'ania wimbo mwingine huwezi. Sauti yako kimsingi kwenye hapo haitawezekana. Ila unajua kabisa fulani sharp kwenye nyimbo hii, si ndio waimbaji? Mnafahamu kabisa kwamba wimbo huu ni mzuri kwa fulani, ila kwa yule ataboronga boronga. Mwachie. Na wewe sio unang'ang'ania tu kwamba na mimi nataka uimbe hivyo hivyo. No, kwenye wimbo ule sauti yako haienei vizuri, lakini sauti ya fulani inaenea vizuri. Mwachie. Ushangaa tu, hii nguo nimeishona haijanipendeza kama fulani. Shape tofauti. Mbona yeye akivaa anapendeza? No, shepu tofauti. Hizi ni nzuri kwa warefu, wafupi tafuta za kwenu. Na hii ni nzuri kwa mfupi mfupi, mrefu utatushangaza. Hii ni ya mwembamba, wanene tafuta marefu marefu. Sema, nataka hivyo hivyo. No, hekima hairuhusu. Hekima inaruhusu kwamba uvae kulingana na ulivyo. Sema no, nilimwona mtandaoni amevaa. Ukimaliza kajiangalie, je, uko kama yeye? Kama uko kama yeye, achana nayo. Ila wewe kuna ambaye itakupendeza. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sio unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu. No, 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 no. Ila wewe pia ni sharp kwenye kitu fulani, ni mzuri kwenye kitu fulani, ni smart kwenye kitu fulani. Ndio maana sio vizuri kuiga, ila ni vizuri nini? Kuiga pia. Iga vile ambavyo vinakufiti na vile visivyokufiti achana navyo. Na umshukuru Bwana tu kwamba hiki sikiwezi, lakini mimi naweza kitu kingine kizuri zaidi. Na kwa sababu hiyo tutaenda Bwana. Hamna ambaye hawezi kila kitu. Hamna. Kuna wengine ukitupa fedha uzikuti. Kwa nini? Mara tugawe, saidia yule, fanya hivi. Lakini kuna mwingine ukimkabidhi fedha unazikuta vile vile. Ufahamu weakness yako ni nini? Na ufahamu wewe strength yako iko wapi? Kama unajua unafanya biashara na hela huwezi kuzitunza, tafuta mwaminifu, asema Bwana nikikupa hata nikija nalia usinipe. Umemaliza. Na ukaapishe kwa jina la Yesu nisaidie. Basi kila ukiuza unakapa kenyewe, kanaweka. Kila ukija unakuta zipo. Kwa sababu gani? Unajua kuna wengine ukitupa maduka umetuonea. Hata kama ni la vitabu lile. Eti baba, unajua mimi yani narogwa usiku, najua kabisa ni maombi ya kushindana hapa. Ila sasa sina hata 100. Takuaje? Chukua utaleta basi. Mpaka duka linaisha. Lakini kuna mwingine anakuambia, lia ukimaliza ni 10,000. Ukimaliza kulia kitabu kinauzwa 10,000. Hatuwezi kuwa sawa, ila kila mmoja afurahie position aliyopo. Na tukishinda hawasemi Mayele kashinda 2-1. No, no. Yanga ndo imeshinda. Yanga ndio imeshinda, sio Mayele kashinda 2-1. Mayele wapi? Timu ndo iliyoshinda. Kwa hiyo baada ya mafanikio tusimame wote kama kanisa tuseme hata sasa Bwana ametusaidia. Tulikuwa wadhaifu lakini leo tuna nguvu. Tulikuwa hatuwezi, Bwana ametusaidia. Ile omba omba yetu, ile kesha kesha yetu, ile nane nane yetu, baada ya muda kila mmoja ameinuka. Namshukuru Bwana leo naendesha, ila lote ni kanisa moja. Namshukuru Bwana nimejenga, kanisa ni lile lile. Namshukuru Bwana nimepata kiwanja, ila kanisa ni lile lile. Tumeshinda kama kanisa, tumefanikiwa kama kanisa. Ingawa aliyepata ni fulani, tunafurahi wote kwa pamoja. Furahi na wanaofurahi, utajipatia baraka ya Bwana. Hey! Simama hivyo hivyo. Uanze kufahamu sasa kwamba unahitaji unyanyuke kutoka hapo ulipo kwenda unakotakiwa. Musa hapa, kama tungeendelea kumsoma, Musa ameua mtu mmoja kakimbia.
Mungu kamwelekeza, rudi tena. Akarudi, anapiga pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, pigo la 10 lilikuwa ni la kuua, ila kuua wazaliwa wa kwanza wa kila kiumbe Misri. Ngoja nikusomea andiko ukiwa umesimama. Mungu, Farao anasemaje sasa baada ya wale wazaliwa wa kwanza wote kufa? Kwa sababu aliua mmoja, kila mmoja anasema ehe, Musa yuko wapi? Lazima tumuue leo, lazima tumnyonge leo. Aya, okay. Sasa hivi sio kaua mmoja, kaua taifa zima. Mzaliwa wa kwanza wakafa. Amen. Kutoka 12:31. Tutasoma mpaka mstari wa 32 na tutaishia hapa kwa leo kwenda kumwomba Bwana. Kutoka 12:31. Biblia inasema akawaita Musa na Haruni. Nani huyo? Farao. Farao akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Kumbe sio kesi. Kumbe mnatuelekeza tutende kile kile. Sema mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Ehe, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu. Ehe, mkanibariki mimi pia. Sisi tulijua labda mmetuita utunyonge, kumbe umekuja kiutaratibu. Kauli hii haiwezi kaongewa kwa lazima au kwa kulazimisha. No, wamekaa kwenye kochi na ipo juisi ya baridi, tunaongea sasa kulingana na ile jambo ambalo tulikuwa tumeongea. Tunaomba kwanza mtusamee, alafu sasa ninaomba muondoke sasa, mwende, na nawaomba msisahau kondoo. Ondoka na kondoo na ng'ombe wenu na kila kitu chenu, alafu mkambariki Bwana. Ila na mimi nibariki, kimsingi ni nini? Niombee wasife wazaliwa wa pili. Tutaondoka na kila kitu chetu, tutaondoka na akili yetu, tutaondoka na ng'ombe wetu, tutaondoka na mashamba yetu, tutaondoka na majengo yetu, tutaondoka na magari yetu, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na ndoa zetu na familia yetu, tukamtumikie Bwana. Utakapokuwa umevipata, ondoka navyo, usielekee ulikozaliwa, ondoka navyo ukielekea kumtumikia Bwana popote utakapokuwa. Usimsahau Bwana Mungu wako akupaye nguvu ya kupata utajiri. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole siwe kunyama. Hata leo, Siku ya